Kuna watu wameondoka wakafikiri wao ni maarufu sana kwenye chama hiki. Na nilipokuwa Musoma nilihutubia, nikatoa mfano ambao wameutumia kwa kadri wanavyotaka, lakini hainisababishi mimi nisiutumie huo mfano. Wale tunaosoma Biblia, kuna yule punda aliyembeba Yesu. Wakati anapita wanampokea Yesu kwa matawi, wanatandika kanga chini, wanamshangilia. Alijua ni yeye anashangiliwa. Kumbe alikuwa anashangiliwa yule aliyekuwa amembeba. Baadaye yule punda aliporudi pale peke yake, alikula mijeledi kweli kweli. Kuna watu kupitia Chadema hii wameshangiliwa sana, wakafikiri ni wao, wakafikiri wao ni maarufu, lakini sisi tunawaruhusu waende bila Chadema. Na bahati mbaya sana hawajawahi kushinda hata udiwani, hata ubunge. They know nothing. Hawajui chochote what it takes mtu kuwa mbunge. Alafu wanasema wana akili kuliko katibu mkuu ambaye ni serial winner, ameshinda ubunge 10 mara miaka 10. Kuna mtu anasema kwamba mimi ndio nilikuwa engine. Ndio maana wanafikiri kwamba wakichukua watu kutoka Chadema kwamba sasa ndio watajigeuza wawe Chadema. Chadema ni imani, ni mwelekeo, ni hope ya watu. Na ni kwa sababu ya misimamo yetu. Wananchi wanatuunga mkono kwa sababu ya misimamo yetu ya kweli. Hiki chama hakina ambaye yuko juu. Tumewahi kufukuza watu hapa tuliowapenda kuliko mtu yoyote. Hiki chama kilimfukuza Kitila Mkumbo, kilimfukuza Zitto Kabwe hiki chama akiwa maarufu, yeye naibu katibu mkuu. Hakuna mtu ambaye anazidi hiki chama umaarufu na nguvu, hayupo. Kwa hiyo tutaziba hayo mapengo within no time. Within 14 days tutakuwa tumefanya chaguzi proper na watu wameingia kwenye kanda. Kama mtu anashuka mwingine anapanda, anaziba pale gepu. Na nyie mna uwezo huo, wala msiogope. Mimi nimeanza kuwa mjumbe wa kamati tendaji ya wilaya nikiwa chuoni kama nyinyi.
Endelea kufuatilia Wananchi TV, subscribe, comment na share kwa taarifa nyingi zaidi.